Sisi Waislamu tumekubaliwa kuoa bibi wa kwanza, bibi ya pili, bibi wa tatu mpaka bibi wa nne. Sisi Waislamu tumekatazwa kukuwa na mpango wa kando, tumekatazwa kukuwa na dating, tumekatazwa kukuwa na boyfriend, tumekatazwa kufanya umalaya, tumekatazwa kunyonga. Sawa, tumekubaliwa kuoa bibi ya kwanza, bibi ya pili, bibi ya tatu, bibi ya nne kama uko na uwezo, lakini tumekatazwa ambao ni haramu kukuwa malaya, kukuwa mzinifu, kukuwa na mpango wa kando, dating, kukuwa na girlfriend na boyfriend, tumekatazwa. Sawa. Na sisi Waislamu tukioa bibi wengi, si tunaoa bibi wengi kwa sababu tuoe, tunaoa bibi wengi ili mwanamke apate bwana. Tukioa mwanamke mmoja, hawa wengine wataenda kufanya nini? So utaenda kufanya malaya, so utaenda kufanya mpango wa kando, so utaenda kwa girlfriend na boyfriend. Ndio maana Mwenyezi Mungu amekubali tuoe bibi wengi ili wanawake wapate mabwana au ili wanawake wapate wanaume, isikuwe wanawake wanakosa wanaume. Hiyo ndio lengo ya Mwenyezi Mungu ya kuweka sisi tuoe bibi wengi. Ukienda kama Europe, US, UK, kuwa bibi wengi kwao ni haramu, ni marufuku, lakini kuwa na girlfriend kwao ni halal. Ukikuwa na girlfriend Europe, America, US, hiyo unakubaliwa. Kufanya ukahaba huko unakubaliwa. Ukuwa na bibi 10, bibi nne umepeleka kwa baa, ufanye nayo tabia zote unafanya nayo boyfriend na girlfriend, umekubaliwa. Lakini kuoa bibi wa pili wa tatu huko kwao ni illegal. Hebu niambie, hiyo ndio freedom unataka? Hiyo ndio freedom of doing thing unataka? Sisi wanaume wa Kiislamu au sisi Waislamu tukisema wanaume waoe bibi wanne, wanaume waoe bibi wanne, Wakristo wanatujibu kwa comment au wanatukejeli, anasema si wanawake wenyu pia akae na wanaume wanne. Mimi swali nauliza, si unataka wanawake Waislamu wakae na wanaume wanne? Bila Waislamu wanaume wanakubaliwa kuoa wanawake ngapi? Wanne. Mimi nataka kuuliza swali hivi, baba yako au mama yako hakuna wanaume wanne? Wale Wakristo wanatukejeli, anasema wanawake wetu akuwe na wanawake wetu pia anaweza kuolewa na wanaume wanne, bila sisi wanaume tunakubaliwa kuoa wanawake wanne. Mimi pia hiyo swali namuuliza, mama yake ameolewa na wanaume wanne, au sister yake ameolewa na wanaume wanne, huyu yeye mwanaume ameolewa na wanawake wanne? Swali simple hivyo. Au culture yao inakubali mwanamke aolewe na mwanaume wanne? Hakuna culture dunia mzima, hakuna mila dunia mzima inakubali mwanamke haolewe na wanaume wanne. Hakuna, hatuendi wapi. Hata kama nyinyi ndio nataka freedom of speech, freedom of doing everything you want, hakuna. Sawa, ukiona mwanaume Muislamu ameoa bibi wanne na bado anaanya nje, huyo ni fake Muslim, huyo ni.